Jina naitwa Koplo Mwita Johnson Mgeta, ni mkuu wa kituo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Bukombe, na leo tulikuwa na mafunzo kwa ndugu zetu wenye ulemavu, na hii imetokea kwa sababu ni moja ya mwendelezo wa kazi zetu tulizokuwa nazo kwa mujibu wa kanuni, na tunafanya hivi kwa sababu ya kuwasaidia. Tuna imani kwamba moto unazuilika kwenye hatua ya awali, na sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tumejikita sana kwenye utoaji wa elimu ili basi wananchi na watu wanaotumia vitu kama hivi magesi na vitu vingine waweze kupata elimu ambayo inaweza kuwasaidia pindi wanapopatwa na majanga mbalimbali. Kwa leo tumekuja kuwapatia ndugu zetu wenye ulemavu tukiwa tuna imani kwamba moto unatokea kwa mtu yeyote, si kwa mtu ambaye ni mzima tu, hata mtu mlemavu pia anaweza akapatwa na majanga ya moto. Na tuna imani kwamba wao hawana mapungufu yanayoweza kusababisha wakashindwa kuuzima moto hasa kwenye hatua ya awali. Na hata tumeona kwa vitendo hapa wamejitahidi kidogo kuonesha kwamba na wao wana nguvu kama binadamu wengine. Kwa sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunajikita kwenye utoaji wa elimu, tukaona ni vema tuwafikishie leo hii elimu kwa sababu leo walikuwa wanakuja kupata nishati gesi. Tukaona hii ni moja kati ya vyanzo ambavyo vinasababisha mioto kutokea sana, hasa kwenye matumizi wanatumia na wengine wanatumia nje ya matumizi ya kawaida, yanasababisha moto kutokea. Kwa hiyo tukaona ni vema tuwapatie elimu ambayo inaweza kuwasaidia na kuwapatia uelewa na mwanga wa awali kuweza kuwasaidia pindi inapotokea majanga ya moto.
Lakini sambamba na hilo, niwapongeze wenzetu wa Wizara ya Nishati kwa kushirikiana na REA kwa kuona upo umuhimu wa siku ya leo kuja kutoa mafunzo kwetu sisi watu wenye changamoto mbalimbali za ulemavu juu ya namna ya matumizi bora ya nishati salama. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, nchi yetu sasa inatoka kwenye matumizi ya nishati za kimila za kutumia moshi, kutumia kuni, kutumia mikaa pamoja na kutumia vinyesi vya ng'ombe kwa ajili ya nishati ya kutengeneza moto, na sasa tunaelekea kwenye matumizi ya nishati salama, nishati ambayo haitaathiri watumiaji macho yao. Nyinyi mnafahamu ukanda huu miaka ya zamani zamani kulikuwa na wazee walikuwa wanauliwa.